Stamina Shorwebwenzi kutokea Morogoro mji kasoro bahari, na ni mtu ambaye tukizungumzia manguli, unajua mimi sipendi kukaa upande wa mtu, mimi naenda kama refa. Sasa hivi nakaa katikati pale, neno una anuna pabote ya mbali. Tukizungumzia manguli katika hii tasnia, lazima jina la Stamina ulitaje tu, kwa sababu ni katika watu ambao wamekuwa na consistency isiyo ya kawaida. Yani tangu ametoka hajawahi kuacha kuwapa watu gap. Anatoka mara moja moja tu kama mwana darasa. Yani kuna time unajua inabidi mbuzi pia apate time na mchungaji, mambo yaende, lakini akirudi anarudi, tunaondoka kama kawaida.
Ngoja kwanza, kwenye hiyo kauli mbuzi apate time na mchungaji, Stamina kacheka.
Lazima mbuzi wanatafuta nao wamuone yupo.
Natamani kujua yeye kaelewa nini. Kaelewa nini? Chukua mic brother, niambie hii sentence ya mbuzi apate time. Umeelewa nini?
Cha kwanza kwa sababu mimi hujua muuza mbuzi. Kwa hiyo aliposema swala la mbuzi, huyu biausho tu.
Kwa hiyo mabibi na mabwana, tupo na nguli katika manguli wa hii tasnia kutoka Morogoro, Stamina Shorwebwenzi.
Oh yes. Oh yes.
Na kila siku wanawaambia, na juzi nimesema hapo wakati Bando MC amekuja na senator, nika simu zote yani connect.
Ala.
Nadhani ashai kupita kumiza maangamizi.
Kwani Dea yuko wapi?
Stamina.
Tungo afanye kazi.
Stamina. Embu Dea tafadhali professional afanye namna ili hii session ipate baraka za, yani ipate baraka za Stamina.
Professional kaenda wapi? Tungo afanye namna.
Hizi ndio baraka.
Of course.
Unajua mtu anapokuja na mtu mwingine, mimi huwa nachukulia baraka kwamba jamani, msije mkasema mimi ni mtu ambaye najipendelea mwenyewe. Nishawapa watu wengi na mwingine huyu hapa tuondoke. Wakati Dea anakuja, Stamina, nataka uniambie kitu my brother.
Yeah.
Hauchoki kwa sababu inaonekana kama kuwasaidia wasanii Tanzania ni kujitengenezea maadui ambao watakuja kukuzungumza vibaya sana inavyoonekana na inavyosemekana. Hauchoki?
Sasa unajua changamoto inakuja kwenye mimi nimeumbwa kusamehe. Hata akina Bando washatukosea sana, lakini mwisho wa siku wao walipokuja kurealize kwamba sisi ni mabrother na wakaomba msamaha, hatukuweza kuwaacha hivi hivi, tuliwasamehe na maisha mengine yanaendelea mbele.
Yakaendelea.
Mimi naishi nao vijana mtaani, naona aso zao. Kuna mtu unamuona kabisa, unaona huyu yani anahitaji tu mimi nimpige simu JR ampe interview akaonyeshe uwezo wake, kuanzia hapo ataonekana naye ataanzisha safari yake. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaviona hivi vidogo mbona naweza nikavifanya.
Yeah.
Kwa hiyo naishi nao mtaani, naona aso zao. Kwa hiyo sometimes nafanya kwa sababu naona hata kama wao waliopita walisha kunidisappoint kwenye hichi na hichi na hichi, lakini hata huyu mpya pia ni si. Ndio maana mimi sasa hivi sitaki kumsimamia msanii. Hata Tungo mimi simsimamii.
Kweli?
Tungo mimi simsimamii. Yaani Tungo yuko huru, hata ukitaka unamchukua tu.
Yaani kwa maana ya hii nguvu yote unayoiweka kwa Tungo ni haumna kitu unapata.
Hamna, mimi hatuna.
Tunahitaji, tunaita support.
Mimi nampa support. Mimi sina contract na Tungo wala sina chochote, lakini napenda discipline yake, napenda uwajibikaji wake. Kwa hiyo mimi natoa support. Bas.
Ukichunguza Stamina, unagundua vijana wanakosea wapi.
Yeah.
Yaani unampa support kama hivi, lakini mwisho wa siku baadaye anakuja kukuzungumza vibaya, anakukosea kama umesema hata kina Bando ashaye kukukosea. Ni kitu gani hasa ambacho kinapelekea vijana kufikia kwenye hiyo engo ya kumkosea mtu ambaye alimsupport?
Nadhani ni ujuaji, kwa sababu unajua game bwana ina ushamba mwingi.
Ya kabisa. Kabisa.
JR anajua game ina ushamba mwingi.
Kabisa.
Kuna mtu anaweza akawa yuko humble sana kipindi anatafuta msaada. Akishakuja tu kujua naye ana followers kadhaa, madem Sinza wanampigia simu, sijui hapo changamoto, naye anashajiona bwana wewe Stamina kitu gani utaniambia? Kwanza hujui kuchana kuliko mimi. Sijui unanielewa. Wanasahau kwamba hii game inahitaji consistency.
Kabisa.
Yaani kwa hiyo ili ukae kwenye hiyo consistency lazima uwe unaheshimu sana vitu.
Sasa tunaomba utukaribishie kijana yetu bwana, vaa hizo headphone. Uko sawa selector?
Me fresh.
Uko sawa?
Niko very good DJ Febi.
Stamina kwa heshima na kwa
Nimekubadilishia hizo, umezisikia?
unasikia vizuri? Bwana, Karibishe tu kijana wetu atuchanie. Tunataka tufungulie hii session yani. Hiyo ilikuwa ni intro nje ya intro.
Chukua mic Tungo.
Yo yo yo, ladies and gentlemen, kutoka Paradise Music, kutoka ndani ndani huko Turiani, na kama unavyojua mtukutu wa Moro Town, niko hapa na wakaribisha msikilize huyu hapa Tungo.
Yeah. Ndio. Ndio, ndio.
Sasa ndogoshe dogo.
Hey!
Yeah.
Sio.
I go by the name Tungo.
Tungo.
Yeah. We. Ase, Turiani nimebeba kichwani bila ngata.
Bila kata.
Twende. Ho.
Bila kata.
Asema. Hey. Asema 1 2 3. Round you usimsahau Tungo, sio mchizi moni J Mada. Vitu vyako vyendi tatizo umesahau ibada. Ukipata unamkumbuka malaya unamsahau mada. Aliyekufuta machozi bro usimsahau kinyamaza. Mna test moto mnataka mfe, basi jikusanyeni kwa makundi alafu mje. Ni rahisi sana kupata dem kuliko mke. Na ndugu ukopeshwi kama unacho mpe danda beat kama nyanya toki bwege Turiani kwa uandishi sio utani, hakuna kunweza ni nani. Ukisema sijui kuchana mbele za watu haki nani utashtuka unangumia mdomo na sijui umepigwa na nani. Ukituletea hatuhifadhi tunatupa, hao wabovu hawezi kuwa wakali hata mkiwa nao kwa tupa. Kufa kupotea makaburi matuta, ubaya kushindwa kunyanyuka ila kuteleza si kuanguka.
Sio.
Mitano maji inamwagika nimefungua koki, ukibisha sikushiki ila ukitaka bato hapa utoki.
Ehe.
Flows zinashibisha kama msosi, manake ni uchafu bila pesa ubitozi. Una miaka 30 kula kwa mama inatisha, ubongo wako umelala, fursa nyingi zinakupita, uvivu mzigo umejitwisha, hauna kazi ya uhakika, una madem zaidi ya 6, wewe ni bwege kwisha. Asante Mungu, bila wewe hakuna kazi.
Eh.
Umenipa jina, umenipandisha bila ngazi, nimekuja kung'oa vigogo mpaka visiki. Mtu kazi eti mapenzi nauma hivi, ushanywa jino bila gazi.
Eh.
Tuna ndugu wenye mawe kama Mwanza kia mama, hilo michongo tunapewa na machizi na wana ili utoboe. Wewe na pesa yako msisahau kukazana, mademo chuo kama chips tu. Snitch na ngumu safari zetu, ila ndo anafanya tunafika Kalweni vinyago mwengi hasa naanzaje kutisha ujuzi nguo mbichi juu ya biti na uonika mademo wengi jiko la shamba kuni nyingi zimehusika. Mkulima shika jembe shika mpini, ukipiga mishe utashika madini. Niamini shika kinachosema mimi mbinguni nenda safa moyo na sio shika dini.
Eh.
Umetapaka usnichi kila mwana ni devo, kwa hiyo sio lazima urafiki. Mimi nashuka talego, kipaji kinajieleza ntete bila nguvu ya lebo, maana uwezo wangu mkubwa kama pua Baba Levo. Itakuwa dhambi kunikompea mimi na wabovu, itakuwa dhambi.
Okay. Tungo. Tungo inatosha Tungo.
Sawa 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 sawa.
Tungo, mbona kama support ya Stamina unataka kuiomba upya?
Interview sio yako dogo hiyo.
Yaani kama naiomba support ya Stamina upya hivi. Yaani akisikiza brother, unanisupport ndio lakini ongeza speed.
Eh. Ongeza speed.
Yaani ndio alichokuwa nakifanya Tungo hapa. Anyway, nini yako kubwa kama pua Baba Levo?
Yeah. By the way, Tungo ana ngoma yake kali sana inakuja. Nadhani haitochukua kama wiki mbili.
All right.
Atakuja mwenyewe. Sasa hivi siji mimi, anakuja mwenyewe apambane na maisha yake.
Sawa. Kabisa kabisa.
Alright, it is what it is. Sasa mimi ngoja niwape taarifa za Yas kwanza JR, ili kila kitu kikae sawa, kwa sababu ndo kwanza tunataka kuanza na Stamina Shorobwenzi hapa katikati.
Okay.
Iko hivi, wahenga walisema ukiona vinaelea basi ujue vimeundwa. Huu ni msemo, lakini ndio maana halisi kabisa utambulisho mpya wa mtandao wa Yas uliosukwa kwa muda mrefu ili kukidhi mahitaji ya kidigitali ya Watanzania. This time around tuko tayari kutambulisha mtandao wa viwango Tanzania ambao ni mtandao wa Yas pekee. Tunapozungumzia mtandao wa viwango Tanzania, sisi tunamaanisha kwamba tumewekeza zaidi ya shilingi trilioni 1 kuboresha miundombinu ya mawasiliano yetu, lakini pia minara ya kwetu sisi ya mawasiliano ni zaidi ya minara 4800 ambapo ni minara 1000 zaidi ya mtandao mwingine wowote ule Tanzania. Na mtandao wetu wa 4G na 5G unapatikana kila kona ya nchi, na mtandao wetu pia una kasi wa Tanzania wanaostahili kukamilisha malengo, na tumethibitishwa na wataalam wa taasisi ya Ookla kama mtandao wenye kasi zaidi Tanzania kwa miaka 3 mfululizo. Ubora wa mtandao wetu pia umethibitishwa na ripoti za mamlaka za nchi kwamba unafaa kabisa kwa matumizi. So unajiuliza tumefikaje viwango hivi? Ni muhimu sana kujiuliza. Haya ni matunda ya uwekezaji wa muda mrefu ambao tumefanya kuboresha miundombinu ya mtandao wetu ili Watanzania wapate huduma za ubora wa kimataifa, yani huduma za viwango. Sasa tukisema zingatia mtandao wa viwango Tanzania, tunamaanisha zingatia mtandao wa Yas. Jiunge na Yas leo, jionee tofauti na uzoe viwango vile ambavyo unastahili.
Bana, ngoja nikwambie kitu. Hivi unajua kuna ndoa ambazo ukiingilia, ukiziangalia kwa nje unaweza ukasema jamaa wanapendeza kweli kweli. Yaani ukiangalia unasema nice couple, very nice couple.
Yeah, nice couple.
Weka na very.
Ndoa ya mfano.
Ndoa ya mfano. Lakini ukifungua mlango tu ni usaliti, siri, vilio na vita vya kimya kimya Ndio vimejaa ndani ya hiyo ndoa.
Oh yeah. Hapo tunasema nice couple.
Ambao tunasema nice couple. Yaani kuna hapa kuna mapenzi, kuna usaliti, kuna pressure za familia, kuna changamoto za kupata mtoto na kuna siri ambazo zinakuacha ukisema aise, hivi kweli mimi nitaoa kweli? Yaani kuna siku itatokea na mimi nitaweka mke ndani. Ndoa ni tamthilia yenye uhalisia wa mengi yanayojiri kwenye ndoa. Tunaanza mjadala mtandaoni kisha tunaenda kuangalia show kwa undani kabisa. Tamthilia ya ndoa ni kila Jumatatu mpaka Alhamisi saa 3 kamili usiku East Africa TV pekee, na marudio yake ni saa 4 mpaka saa 4:30 asubuhi Jumatatu mpaka Alhamis, lakini vile vile pia saa 10:30 jioni mpaka saa 11 kamili Jumatatu mpaka Alhamis, na saa 7 mchana mpaka saa 9 alasiri Jumamosi, na saa 3 kamili usiku Jumamosi, lakini Jumapili ni saa 5 kamili usiku. Kama wewe ni mfanyabiashara, kampuni au una brand unaotaka watu waione au kuikumbuka na kuiongelea, hii ndio nafasi yako sasa. Tamthilia ya ndoa inakuletea watazamaji wa TV pamoja na mamilioni ya watu wanaoendelea na mjadala kwenye mitandao. Brand na matangazo ya biashara yako yatakuwa sehemu ya story ambayo watu wataizungumza kila siku. Ushanielewa eh? Yaani kila ndoa ina siri yake. Usikose tamthilia pekee East Africa TV.
Oh yes, Thank you.
Yes.
Tumeicheza hapa msanii bora hip hop before ya kuanza kupiga story na Shorobwenzi Stamina. Alipita Sampamba hapa producer.
Ndio.
Akasema miongoni mwa kazi zako ambazo hazijakulipa ni hiyo album yako ya msanii bora hip hop, like makusanyo ya digital wise haijakulipa kihivyo. Tukasema mbona kama unamsemea? Akasema ni kweli, ni kweli haijamlipa. Tukasema si atakuja hapa atatuambia kwa nini haijakulipa.
Sasa yeye ni yeye. Yes, kasema yeye. Yule ajui digital yangu mimi. Anajuaje kama imenilipa au inilipe kipindi hana hata password yangu?
Yani sikiliza nikwambie. Hapa nilipokaa alikuwa amekaa Sampamba.
Ndio.
Akasema watu hawajui uhalisia wa maisha ya kidigitali, especially digital platforms za wasanii.
Ndio.
Na hiyo imepelekea watu wengi tumekuwa tukigombana. Kwa mfano, msanii bora wa hip hop, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, ni katika album ambayo mimi nilifanya kazi kwa kiasi kikubwa na mwanangu Stamina.
Mpaka akatuambia ni ya gospel.
Lakini akasema ni ghetto gospel.
Ghetto gospel.
Lakini ile album watu wengi ambao waliparticipate ikiwemo baadhi ya producers wamekuwa wakilalamika kwamba pesa hawajapata pesa kama ambavyo wao walikubaliana na msanii, lakini kiuhalisia Stamina akamtaja na Roma hawaingizi pesa kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo watu wanavyojua. Zaidi ni kwamba kuna mikataba wameingia ya kinyonyaji ambayo inapelekea Stamina katika kazi zake nadhani za nyuma hapati pesa.
Hiyo mimi naona ni yeye. Alafu naona unajua kwa sababu hizi sisi ni chombo cha habari, mtu yote anaweza kaongea chochote. Mimi so muumini sana wa kuwajibugi sana vitu watu. Kwa sababu mimi nimefundishwa kuwa na adabu na kuchunga mdomo wangu. Nijue naongea nini na wapi. Lakini kiukweli yeye hahusiki na digital platform zangu. Hajui password zangu. Hajui mimi na collect vipi hizo digital, hahusiki, hayupo kwenye management yoyote ya kwangu. Yeye ni producer tu. Na kwenye swala la hawa maproducer wanakujaga baadaye wanasema, bwana tumefanya kazi lakini haujalipwa. JR, wewe ni kama kuna tatizo kwa hawa watu. Wewe kwa nini unafanya kazi?
Kwamba nimefanya kazi sijalipwa
Yaani wewe kwa nini sasa hivyo vitu mpaka leo hii uko redioni ndio unakuja kuviongea?
bwana.
Ina maana mlikuwa hamna contract. Kwa hiyo ulikuwa unafanya kimizuka. Basi wewe ndo mpuzi, wache kufanya kazi kimizuka.
Waache kufanya kazi kimizuka, lakini
Wache kufanya kazi kimizuka kwa sababu hizi lawama zimekuwa nyingi. Sio kwangu mimi, naona hata kwa watu wengine. Tumefanya ile kazi, huwezi amini, hatujalipwa.
Atajua lipo.
Kwa nini? Wewe si unafanya biashara? Hii ilitakiwa mpaka mnakaa studio, mtu anaandika, wewe unapiga biti, mnarekodi, nyimbo inatoka. Nyinyi mna makubaliano yenu mengine.
Lakini Stamina, nini kinaendelea hapo katikati ndugu yangu?
Sasa kwa
Hebu leo tuliweke sawa hili swala, kwa sababu ukimwacha Sampamba kuna baadhi ya watu kama Bin Laden na Bea anahusishwa pia.
Ndio.
Inaonekana kama hili swala la kuto kulipana limepelekea hata ukaribu wenu umepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Hapana, mimi nachoamini kwenye safari ya maisha ya muziki, sio kila mtu lazima ufike naye. Kuna watu lazima tuwa challenge yani.
Oh yeah.
Yaani hiyo ipo kwenye kila sehemu. Sio lazima safari yangu wewe ndio iwe mwisho kwangu. Yaani kama mimi na wewe tunaweza kuwa hatuelewani JR, basi mimi naenda kushoto na wewe unaenda kulia. Lakini tunachagua sehemu mbili. Kuna sisi wengine, kila mtu akienda kushoto na mwingine kulia, tuna kazi zetu geto na machungu yetu, huwezi kutusikia tukiongea popote. Na kuna mtu mwingine Yeye anazitumia hizi platform kwa ajili ya manufaa yake binafsi na kuongea ongea. Sasa mimi sio mtu wa kuongea ongea. Mimi naona interview kibao hapa, sio za kina Bin Laden, sio za kina nani.
Yeah. Yeah.
Tunaziona. Unajua kwa sababu gani hatujibu? Yaani mimi namjibuje mtu ambaye nimempa platform? Yaani mbona anakuwa anabishana, anabishana na kinyago nilichokichonga? Kwa nini?
Akiweza kukutisha.
Hakiwezi kunitisha mimi.
Sasa Stamina, huwa mnakubaliana nini na unahisi ni kwa nini wanazitaja mpaka kazi ambazo wanasema mmefanya nao kazi na haujawalipa?
Kwa hiyo naachana gana afu naendelea na vitu. Mimi nadhani watu waje wawe yaani wafanye kazi kwa professionalism sasa.
Profession.
Sijui unanielewa.
Yeah.
Unajua kama tunakaaga wote ghetto, tunakula wote miogo, tunaaso wote. Ujue kabisa mimi na wewe tunaaso. Sijui unanielewa. Na mimi leo naomba niache kitu kimoja ambacho kitakuwa funzo kwa wao. Mimi simtegemei producer ili kazi yangu ihit. Mimi hapa hit yangu mimi naanza na mimi. Ndio maana JR mimi naweza nisirekodi na producer yote anayeimbwa, nikarekodi hata na producer mdogo tu na bado kazi yangu ikawa kali na ikahit.
Na umefanya hivyo mara nyingi.
Na nimeshafanya mara nyingi. Sasa madhara ya hivi vitu tunaangalia anayepoteza zaidi ni nani? Kwa sababu usije ukakuta tukiharibu karibu wetu unaipoteza zaidi ni wewe. Kwa sababu mimi
Ambaye ni msanii au ambaye ni producer.
ambaye ni producer, unajua mimi mwenzako naweza nikarekodi na kila mtu. Wewe unaweza ukarekodi na kila msanii.
Of course.
Tuanzie hapo.
Itategemeana.
Aha, sawa, mimi natoka. Acha nione wewe wengine ambao wewe unarekodi nao ambao watakufikisha kwenye safari yako. Hivyo ni vitu vya kuzingatia sana. Isije kawa umeacha kufanya kazi na mimi na wewe ndio ikawa ndo kali yako ndio imeishia hapo.
Imeishia hapo wewe.
Kwa sababu si kazi rahisi, si unafanya kazi na Stamina. Unatakiwa ukiacha kufanya kazi na Stamina, ufanye kazi na kina Joh Makini, kina Lunya, kina nani, kina nani ili uweze kumaintain. Sasa isije kwa umeacha kufanya kazi na Stamina mwenye level hiyo, ukaa huwezi kufanya kazi na msanii mwingine tena yoyote, watu kusikie kwenye track yoyote. Mimi sipendagi hizi, wanatakiwa kuweka respect sana. Tunaongea na Roma. Hawa madogo tushawasaidia vitu vingi sana. Sisi hatuwezi kuja hapa kwenye mic wote wote wote, yani wote, mtu yote ambaye unamuona kafanya kazi na sisi tushampa sana hiyo platform, mpaka yeye anakuja hapa kuhojiwa.
Akina Bin Laden. Bea.
Yani sisi tushatoa sana hiyo platform. Sasa unajua kugombana kwenye vitu vya kawaida JR.
Yeah, hiyo ipo.
JR huyu hapata mwenyewe tushagombana
Kweli, ni kweli, yani kweli.
Kweli.
Ni kweli sana kweli.
sana, lakini mbona tunaongea?
Sasa
Unajua kwa sababu gani tunaongea? Kwa sababu haujawahi kutusikia siku tumekaa tunatukana, kuna level ya respect tumeiweka kwamba poa, hatuelewani kiitikadi, basi acha mimi niende kushoto niende kulia, ili kesho nikikutana na JR tuongee.
Of course.
Sasa unajua usinyee sana, yani usinyee sana, heshimu. Kuna level fulani hivi heshimu, kwa sababu wewe unamnyea leo kwenye mic, mwenzako yeye hawezi kuja kwenye mic kukunyea vitu vyako ambavyo kakusaidia. Sijui unanielewa. Hivyo wewe umepata platform huku unahojiwa na JR, umeamua useme.
Yeah.
Mimi sijahojiwa.
Ndio.
Mimi na vitu vyangu kibao nimekusaidia nje hata na mambo ya muziki. Ana mimi nikaseme wapi? Sijui unanielewa?
Hapo
Kwa hiyo kuna sisi wengine tunatunzia watu heshima. Mimi sitaki kumdisrespect Bea, sitaki kumdisrespect Sampamba, sitaki kumdisrespect Bin Laden.
Bin Laden.
Tena Bin Laden ndo akafanya vitu vingi sana. Katika watu ambao niliwashangaa kwa sababu hata mimi mwenyewe hakuwa mshikaji wangu, sijui unanielewa.
Akwa mshikaji katika level hiyo.
Yaani hakuwa mshikaji wangu namaanisha mimi nimemjua Bin Laden kwa kupitia Roma. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nilizania ataweka hiyo level ya respect hadi ya kumrespect Roma. Kwa sababu kuna manga zingine za ndani mimi nazijua, siwezi kuziongea hapa, ambazo yeye anasaidiwa na Roma nje hata na huo muziki. Kuna sehemu fulani unaona, jamani, ni huo muziki tu au kuna vitu vingine? Sisi ndio maana tumejichagulia engo yetu. Sisi ukitusema tunakupima kwenye mzani. Mimi hata kwenye diss track ukinidiss na kupima kwenye mzani. Kabla sija kujibu
Leo.
Unampima kwanza.
na kipimo changu, unatosha? Je, kuna kitu nitafaidika au nitapoteza nguvu yangu afu nitakufaidisha wewe? Nikikupima hapo nikiona kibiashara huingii, kia nani, sipotezi muda wangu.
Haurudishi diss.
Kwa hiyo kwa kifupi, maneno mengi ambayo tumesikia Stamina anadisiwa na marapa alafu hakujibu.
Sirudishi diss.
Jibu lake ni kwamba huyo mtu hakuwa na hadhi ya kujibiwa na Stamina.
Mimi JR, mimi napenda kuchana. Miaka 16 sasa hivi nisha prove sana.
Yeah.
Siku nikipigwa diss na mtu naye mtarget, wallahi asubuhi unakuta EP. Yaani ukuti diss, unakuta EP ya diss.
Kwa hiyo kumbe kuna mtu ambaye unamtarget akikudisi huyu kidogo tu.
Na watu wangu fulani kadhaa na wa target sana.
Nakuelewa.
Kwa sababu gani?
Ah. Eh.
This time sasa hivi tumekuwa watu wazima jamani.
Okay.
Tunafanya biashara jamani.
Sure.
Tunataka tukae tuanze eti wewe noma, mimi noma, wewe. Alafu mimi nataka mtu ambaye najua kabisa yani tukipigana hiyo ni biashara. Yaani tutafaidika. Mimi nitafaidika kupitia huyo na yeye atafaidika kupitia mimi.
Ujue mimi unanifanya nafikiria sana. Kwenye Nobody's Safe 5 nadhani ya Disaster. Ngoja niangalie kama ule mstari ninao karibu. Disaster anasikika anasema Tanzania hakuna Mroma mwenye stamina ya kubato na mimi.
Okay.
Sijui kama umesikia hiyo punchline.
Yani nishasikia, yes.
Ehe, alafu ni katika punchline ambayo sijawahi kuisikia sehemu yoyote Stamina akizungumzia wala Roma.
Yeah.
Nikasema Stamina niambie kwa nini wamekaa tu kimya, kwa sababu kuna namna Disaster anaonekana, yani kuna namna watu wamemweka sehemu Disaster, na nilitegemea hiyo sasa hiyo na nikadhani kwa skill yake labda angetokea mtu akasema kitu, ila mmekaa kimya.
By the way ni rapper mkali. Ni rapper mkali. Yeah. Basi jibu letu ni lile lile. Ukiona tumekukalia kimya, basi ujue sisi tumepima kwenye mizani yetu, tumeona tuendelee na biashara zetu zingine.
Ukaona hawatoshei.
Yes. Yaani mimi niko straight. Mimi nafanya biashara. Mimi simfaidishi, mimi sipo hapa kwa ajili JR anione mimi mkali. Mimi nafanya biashara.
Yeah.
Kwa hiyo kuna hata hizo backwards tunazopigwa vita, kuna zingine zinatuuma na sisi ujue, kumbuka na mimi mwenyewe rapper.
Kabisa.
Yaani ukindisi una wewe kivipi? Lakini ile ya kivipi iniambie niende Studio Paradise nikaweke umeme, ACs wake, vyombo vyake, mimi nipoteze muda, nishike peni, niandike, nitoe track. Kwa sababu gani? Yaani kwa sababu gani napoteza hivyo vitu vyote, hela sijui nini, ili nimuonyeshe fulani kwamba mimi noma? Mimi muda wa unoma, mimi kwenye unoma jamani, huko mimi nishatoka mimi.
Kwa hiyo ni dhahiri kwamba Disaster hatoshi kujibiwa na wewe.
Unahisi, sorry JR.
Hapana, ni rapper mkali, sio kwamba hatoshi. Ila kama itafanyika biashara tutafanya.
All right.
Ni rapper mkali kabisa.
Unahisi hiyo ndo inasababisha
Ni rapper mkali na mimi mwenyewe namsikiliza. Even hata Roma kuna nyimbo Roma kashamshirikisha Disaster.
Aha.
Yes, yeah. Disaster rapper mkali. Mimi mwenyewe Disaster si yupo kwenye underrated remix.
Underrated, yeah, underrated remix, yes, of course, yeah.
Yes, tumemshirikisha Disaster mle.
Yeah.
ni msanii mkali.
Kwa ni msanii mkali, hata sisi wenyewe tunamkubali. Lakini kwenye ile level ya battling tuanze kufanya, naona inatakiwa iwe kibiashara. Tusimfurahishe shabiki kwa sababu kaweka bando lake la 500 eti aanze kutushindanisha nani mkali. Na kati mimi najua kabisa bifu ikitokea, yani hiyo ya mimi, labda mimi na Disaster au Disaster na Roma, naona inaweza ikitengenezwa kibiashara, naona watu wanaweza wakafaidika kwa kupitia hivi.
Yeah.
Unahisi hiyo inaweza kuwa ni sababu yanapotajwa majina ya wasanii noma wa hip hop mara nyingi una hata ukiapia ni kidogo sana. Unahisi inaweza kuwa ni sababu?
Yeah, kwa sababu gani unajua? Bongo amekalili. Yaani ili uwe noma inabidi umchanane chanane, yani ushiriki shiriki kwenye masujui wasanii wako 30 na wewe rap sijui nini. Hapana. Mimi unajua nimetengeneza mimi mwaka wa 16 kwenye muziki.
Kabisa.
Na reli yangu nayo iamini. Na reli yangu mimi nayo iamini. Kwa hiyo mimi sitakagi kuingia kwenye mikumbo ya watu wengine. Game yangu najua ninavyoiwekeza, najua ninavyoipambania. Kwa kuniingiza ingiza tu kwenye kila sehemu ili mradi eti mimi msanii eti nani sijui anione eti mimi noma. Hata ukiweka 10 wako, weka tu top 10, weka top 10 wako kwamba ndo marapa noma Tanzania ehe, alafu yani ndo nini?
What next?
What next? Mimi na wewe unasema rapa noma kila siku upo Kinondoni bwana unakula vikali. Marapa noma tupo huko tunachanja mbuga tunaenda sio hivyo yani nipo kwenye kila stage, nipo huko naingia Kongo naingia wapi.
Mnafuga mbuzi.
Hao ndo marapa noma. Rapa noma ni namba.
Oh yeah.
Ndio maana kila siku nasema watu wanawapondaga, sio wanapondaga kina Billnass hapa. Tunakaa kwenye vijiwe vyetu, yule sio hip hop bwana. Kina Darasa, sio hip hop bwana.
Mnawaua sana.
Haya we hip hop. Kaa naye yule kuanzia numbers uone. Au mkuti followers, au mkuti subscribers, au mkuti likes, au mkuti sijui nini. Biashara imehama, zile rap za eti mimi noma wewe wale hizo hazipo.
Kwa hiyo kwa kifupi sasa hivi unajua mimi nilikuwa leo Stamina ananisaidia vitu.
Safi.
Hii interview leo kaka bora umekuja.
Sure, sure.
Maana sasa naona kama maswali yangu unayaacha tuanze kuzungumzia kwako wewe.
It is what it is.
Unajua Stamina kweli sikuoni hata kwenye Aznas link wala kwenye Tukusa.
Wewe unakumbuka ulinipigia au hivi vitu hata vitu viseme hadharani?
Sikuoni. Tuseme tu na afu, ni kweli
Yeah.
Yani ulimpigia kumuuliza?
kuna time kabisa nauliza kwa nini fulani hayupo.
Yes.
Mimi mwenyewe nauliza kwa nini fulani simuoni hapo?
Yeah.
Bwana mcheki mwanao, napiga simu.
Mimi niko hivi, Mimi napenda, mimi nasikiliza Tungo anajua. Mimi nasikiliza Tukusa, nasikiliza hizo Azna, zote nasikiliza.
Yeah.
Napenda. Mimi nina tabia moja. Mimi movement ya mtu ambao kaitolea jasho, mimi naithamini sana. Na siwezi kuiongelea vibaya, sijui hardship wanayokutana nayo kuifikisha hapo.
Yeah. Yeah.
Ila sio lazima mimi niwepo kwenye hiyo movement ndio nionekane na mimi na support movement. Kama mimi na movement zangu nazoziamini ambazo naona sijazikamilisha, sina haja kuingia kwenye movement ya mtu mwingine. Nimekuwa tu nikifanya hivyo. Sio kwa ubaya, lakini hizo zote Aznas. By the way, Azma mimi mwanangu sana, tunaongea Tuku sana, zisikiliza, napenda.
Yeah.
Mimi napenda rap. Lakini mimi mwenyewe nina focus yangu ya vitu vyangu ambavyo naona kabisa mimi sijavimaliza. Kwa nini niingie kwenye mti wa mtu mwingine tena? Kwa mimi napambana sana kumaliza hizi movement zangu. Nitakapokuwa comfortable sasa, naona sasa sasa hivi niko sawa, basi naweza nikazifanya. Ndio maana nasema hivi, sipendi kupondea. Mimi hata mtu nikimuona anapondea kitu cha mtu, mimi sipendagi. Mimi naonaga jasho la mtu na haswa yake iheshimu. Kama huwezi kuisupport, nyamaza.
Sisi tunamalizana na Yas sasa hivi. Hiki kikao bado ni kirefu. Tuna saa zima la tatu la hip hop. Tutazungumza vingi sana leo. Big shout out kwa Yas, tuko nao na tunamalizana nao kuingia saa la tatu la Planet Bongo. Enjoy.